Baada ya watu wasiojulikana kumshambulia kwa risasi mbunge wa Simanjiro mkoani Manyara Christopher Ole Sendeka akiwa safarini kwenye gari yake pamoja na dereva wake, ambapo walikimbia muda mfupi baada ya mbunge huyo kuanza kupiga risasi juu kuwatishia. Hatimaye kupitia kwa kaimu kamanda wa polisi mkoani Manyara ACP Lucas Mwakatundu amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema mpaka hivi sasa bado hawajamkamata mtu yeyote ambaye anahusika na tukio hilo, lakini gari hiyo ambayo imeshambuliwa kwa risasi ipo katika kituo cha polisi kwa ajili ya uchunguzi na baada ya kukamilika watamrejeshea mbunge huyo. Katika shambulio hilo, jeshi la polisi limesema kwamba hakuna madhara yoyote ya kibinadamu ambayo yametokea mara baada ya risasi hizo kufyatuliwa katika gari hilo.
Sasa hivi tunaendelea tu na uchunguzi.
Ndio.
Shambulio lililotokea hapa, hakuna mtu aliyekamatwa na gari ilionekana tu double cab imebainika vizuri, basi kuwatafuta waliohusika. Haikuwepo, waliondoka muda ule ule baada ya mashambulizi tu.
Mlivyojaribu kuchunguza hiyo gari ya mheshimiwa mbunge, mmebaini imepigwa risasi ngapi? Labda
Ni nne.
risasi 4. Hakuna majeraha.
Hakuna madhara kwa binadamu, wote wapo salama. Ipo kituo cha polisi na ukaguzi, anaweza kukabidhiwa gari yake.